Basi Wakenya wote nawasalimia mjambo. Mimi Nuru Okanga na mimi mnajua niko upande wa upinzani. Before you watch video, subscribe na ushare na ucomment. Every video subscribe, share na ucomment. Na don't you watch video without subscribe. If you cannot subscribe, don't watch. Stay away. Thank you very much. Mimi nataka niseme hivi. Tumeona Rais Ruto kule Western. Na kwanza nataka niongeleshe Waluhya, ndugu zangu Waluhya Western, kwa sababu si lazima nikuje huko kwa mikutano mnione. Najua mnanihitaji na wengi mmenipigia simu kaniuliza uko wapi. Basi mimi si lazima nikuje, bali naweza tuma ujumbe kwa simu. Nataka niseme hivi, Waluhya ambao mnanisikiza, nyinyi ni wakulima wa miwa, pia mimi ni mkulima wa miwa. Mimi niko nyumbani na miwa eka 6, sijapata bonus yoyote. Mimi Nuru Okanga niko na eka 6 na hakuna bonus imeingia kwa Equity, kwa KCB. Mimi Nuru Okanga niko hapa kuongea kwa sababu niko na miwa eka ngapi? 6 nyumbani, hakuna bonus nimepata. Na hata nikipata bonus hiyo ni jukumu yangu na ni jasho yangu, hakuna pesa ya mtu hapo. Na tusidanganyane ati Ruto ameleta bonus Western. Kazi ya Ruto sio kuleta bonus kwa kampuni, ni jukumu ya kampuni yenyewe kutengeneza bonus ya kwamba hii mwaka tumetoa miwa kwa shamba ya mkulima na tumesiaga, tumeuza, faida profit tuko nayo 80%, 30% tupee mkulima kama bonus. Hiyo ni kampuni. Kampuni ndiyo inatoanga bonus. Kwa mfano hapa Inda, zile kampuni zinafanya kazi hapa. Saa zingine unaonanga hao wasichana wa mama wanafanya huko kazi, wanatoka huko na sabuni, mafuta ya kupika, wamepewa kama bonus, wamepewa asandi. Kama Disemba mimi nilikuwa nafanya EPZ. Every December ule muhindi alikuwa anatupea sukari kilo mbili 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 mbili, kwa sababu amefanya kazi kuanzia Januari mpaka Disemba. Tarehe 22 anafunga kampuni, anasema basi watu wangu mimi nawashukuru, endeni na hii. Hatujaiona rais anapeleka bonus kwa kampuni yoyote. Na kama kuna mwanasheria ambaye amesomea sheria kuniliko, akuja aniambie katiba gani na ruhusu rais kuchukua pesa yenye haiko kwa budget kwenda kudanganya nayo Waluhya. Uongo kubwa. Ruto mmoja alizunguka hapa Mount Kenya 5 years. Ni nini Mount Kenya wame benefit? Nyinyi kama Waluhya inafaa mjiulize, Ruto amezunguka Mount Kenya hiyo wakati, kwani Western haikukua? Hiyo wakati Ruto alikuwa anatembea hapa Mount Kenya akidanganya watu wa Mount Kenya, akidanganya watu wa Mount Kenya, Western haikukua. Nataka niambie Waluhya ya kwamba mnaweza piga makofi sana, mnaweza furahia Ruto amekuja huko na porojo, oh sijui wamama wale wakapa, angalia KCB pesa iko. Hiyo tunajua ni porojo ya Ruto. Na mimi nataka niambie Waluhya, mandugu zangu, msikubali kuingia kwa mtego ila mtatoka ndani. Mkitaka kujua ubaya wa Ruto, endeni hapa Mount Kenya, watawasumulia historia yake. Wakati alikuwa anatafuta, alipaka Wakikuyu mafuta sana, akawapaka mafuta, wakanyoroka, wakaingia box. Saa hii nani analia kuliko Kenya yote kama si Mount Kenya? Nduru ziko. Amehakikisha Mount Kenya imegawanyika, amehakikisha hakuna kitu yoyote wale watu wanaweza fanya. Ndio huyu sasa ameona Mount Kenya wamtaki, amechukua ati anadanganya Waluhya na bonus ya siku moja 150 million. Ukigawa Western tuko watu wangapi? Western tuko watu milioni 8 kule nyumbani, 8 million. 8 million gawa hiyo pesa, kila mtu atapata ngapi? Msije mkadanganywa na Ruto. Mimi nawaambia kama ndugu yenu, nawaambia kama kijana, naambia kama mtu nimeona mbele ya kwamba Ruto ni mnafiki na Ruto ni muongo. Number 2, tumeona Ruto ako Western, Rigathi Gachagua yuko Western. Hiyo ndio kitu inafaa mjue. Lakini Ruto badala afanye mikutano aambie Waluhya, mimi nimekuja hapa kufanya hii, kufanya hii, kufanya hii. Yeye anaenda na jina Rigathi Gachagua. Kila mahali Rigathi Gachagua, kila mahali.
Amekuwa Vihiga, Rigathi Gachagua. Amekuwa Busia, Rigathi Gachagua. Kakamega, Rigathi Gachagua. Bungoma, Rigathi. Kwanza Rigathi Gachagua ndio manifesto ya Waluhya. Rigathi Gachagua is not a manifesto ya Waluhya. Ambia Waluhya unawafanyia nini? Kwa sababu ile kampuni yenye unasema ati hii kampuni ilikuwa imegwama for 10 years. Kama sio Raila Odinga, hiyo kampuni ingekuwa inafanya kazi na PK Salasya. Raila Odinga ndiye alileta huyo Muhindi wakaanzisha hapo kazi. Punde si punde akina Cleophas Malala wakapeleka koti, petition kwa koti, ikasimama, ikaenda ikatolewa. Sasa ati wewe unafurahisha Waluhya. Ati sasa wewe unaenda Western kuambia Waluhya, oh, nimeleta hapa bonus, sijui nitawafanyia nini. Mtu Ruto, mtu mwenye anaenda kufungua tap ya maji na ndoo ya tatu. Kwani hii serikali haina ma CS? Kazi ya CS ni nini? Kazi ya ma CS ni kufanya vitu kama hizo, kulaunch tap ya maji, kulaunch hizo bonus ya miwa. Hizo ndio kazi ya ma CS. Kumaanisha hii serikali Ruto ni president na Ruto ni CS na Ruto ni kila kitu. Yeye ndio kila kitu. Ma CS hawana kazi. Nyinyi mko tu hapo kama puppet, mnamfuata tu. Akisema right right, left left. We mnatani tu, mnazunguzwa kama TV. Ukichukua remote ukizimisha inazima. Ukifunga inajifunga. Ukiakisha inawaka. Ruto anatumia hivyo wale ma CS ambao wanafanya nao kazi. Kuna vitu zingine sio rahisi, lazima uende. Tumeona serikali ya Uhuru alikuwa anatumana tu, endeni pale Western fanye kitu fulani na inafanyika. Lakini Ruto ameshagundua Waluhya tuko na njaa. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Sasa option yenye ananasa nayo Waluhya ni kudanganya Waluhya ati kampuni yenu ya Mumias ifanye kazi. Nataka niambie Waluhya Western Region 5 county ya kwamba kando na Mumias kufanya kazi, Ruto kama ni mwanaume na anapenda Waluhya afungue Webuye Pan Paper. Imegwama. Saa hii msitu ndiko huko. Ile Webuye Pan Paper imekuwa store ya watu kutengenezea pombe. Wanafungia kule pombe wanaitoa. Hiyo imekuwa store ya pombe. Imegeuka Webuye Pan Paper sasa imekuwa store ya pombe. Makateli wanaenda wanajificha huko, wanapaki pombe, wanasafirisha. Kama Ruto anapenda Western, Webuye Pan Paper ifanye kazi. And that is my stand. Na hivi vitu nawaambianga, hakuna mtu mwingine anaweza waambia. Mtu atakuja wapake mafuta ya uongo.
Barabara imepigwa viraka.
Mwisho nataka niambie Ruto, nimeona umekashifu Kalonzo sana, kwa sababu Kalonzo alikuuliza swali simple. Pesa ambayo umepea Western, hiyo bonus umetoa wapi na haijakuwa kwa budget? Hiyo ni swali simple. Kalonzo ni mtu amesomea law, anajua pesa ambayo Ruto umebeba 150 million ukapeleka Western kama bonus, umetoa wapi? Hiyo sio kitu ya kwanza kutusi Kalonzo ati Kalonzo ni mkora, Kalonzo ni cartel, Kalonzo ni mwizi. Na sisi tukikutusi unatushika. Sasa wewe unatusi viongozi wetu, na sisi tukitusi, ukirudisha mkono pia wewe kubali kurudishiwa. Usiwe unarusha ngumi na ukirushiwa uko tayari na Subaru. Umetusi Kalonzo sana. Hata kama wewe ni president, heshimu pia wenzako. Ruto, wewe mmoja ndio uliambia Uhuru wakati ulikuwa tuna kampeni, ukaambia Uhuru, bora usiue watoto wangu, niko tayari kukabiliana na wewe, na wewe bora usituue, tuachie nafasi tukabiliane na wewe. Wacha kututisha na Subaru bwana. Viongozi wale unatembea na wao wakisimama ni kutusi wale viongozi wengine. Mara wanatusi Eugene Wamalwa, wanatusi Natembeya, wanatusi Kalonzo, na sisi tukitusi unatuletea Subaru. Mtu kama Kimani Ichung'wah, ng'ombe ya mtu. Baba aliuza ng'ombe akasomesha ng'ombe. Kimani Ichung'wah anaenda kuambia Natembeya kule Trans Nzoia ati stupid, ati shame on you. Wewe Kimani Ichung'wah, Kimani Ichung'wah wewe, Kimani Ichung'wah wewe, hata kama uko kwa government na unatembea karibu na Ruto, who are you? Wewe ni nini kwangu? Sawa, uko kwa power, mimi siko kwa power. Mimi nilisema ya kwamba hao watu wote wale wako kwa hii government, naogopa tu Faruku peke yake. Lakini Kimani Ichung'wah tutengenezewe ring, tusimame tu mimi na wewe. Unaweza nipiga?
Unaweza piga mimi Nuru Okanga mwenye na mega ugali, unipige mimi Kimani Ichung'wah, kama si hao polisi unatembea na wao, tukikaa na wewe kwa ring unaweza piga na mimi
Kimani Ichung'wah anaweza mpiga. Anaweza kupiga.
Kimani Ichung'wah apige mimi Kimani Ichung'wah mwenye anakula mchele na mimi nakula ugali anipige Kimani Ichung'wah.
Anaweza kupiga. Jamaa huyu jamaa atakupiga.
Bwana, kupigana si nguvu, ni akili. Nataka niambie administrator ya Ruto, tit for tat, tit for tat is a fair game.
It's a fair game.
Mkirusha mkubali pia sisi turushe. Mumetusi Kalonzo sana, na Kalonzo aliuliza simple question, na mimi nataka niwaambie watu wako na porojo mingi, mara Kalonzo ni muoga, mara sijui ni, tunakubali Kalonzo ni muoga, na coalition ambayo inakuja Ruto haitakuwa rahisi kuingia kwa government tamu ya pili. Hata we mwenyewe unajua. Tumeona kijana mdogo kutoka Eldoret kwa Sugoi kwa Ruto kwenyewe akiongea ubaya wa Ruto. Mimi ni nani nisifu Ruto? Nataka niambie administrator ya Ruto, leo mnamalizana na Bungoma. Hiyo wiki ingine nimesikia unatembea Nairobi County yote. Kuja utembee. Hii Nairobi ni yako na wewe ndio sitting president kwa saa hii. Lakini mimi nilipigia Raila Odinga, sikukupigia kura. Hiyo ndio ukweli ya mambo. Nataka niambie Ruto, ukikuja Nairobi County, wacha kukuja na jina ya Rigathi Gachagua every time. Western historia imekuwa ile kitu umepeleka Western ni kama umepeleka tu manifesto ya Rigathi Gachagua. Nataka niseme hivi, mlimpeach Gachagua hapo nyumbani, mtuambie tangu Gachagua aende nyumbani mumefanyia Wakenya nini?
Ruto ana launch Ruto ana launch mpaka transform.
Ruto ana launch mpaka transformer, kazi ya CS. Ruto anaweza kuja kulaunch hata Pampers ikipatianwa Pampers, Ruto anakuja kulaunch Pampers. Ruto ni mtu anaweza kuja kulaunch sodo.
Oya, toa hiyo baskeli hapo.
Nataka niambie administrator ya Ruto ya kwamba kujeni mwambie Wakenya, sawa, mumetoa Rigathi Gachagua kwa sababu ya ukabila, tumekubali. Mumefanya nini na huyo Kindiki wako umefanya nini?
Gachagua Gachagua ndio last year.
Sawa, Rigathi Gachagua alienda kwa sababu ni shareholders, akaweka mitego, sijui kafanywa nini, sijui nini. Sawa, alienda ako nyumbani. Je, swali ni je, Wakenya tangu Gachagua aende Mathira, sana kula, si anavaa, sana tembea. Tangu Rigathi Gachagua aende Mathira, Ruto na Kindiki wamefanyia nini Wakenya? Question simple. Tuache kudanganyana ati Gachagua alikuwa mkabila, Gachagua sijui nini, Gachagua. Nimesikia juzi Ndindi Nyoro akisema ati yule mwizi anaita Gachagua mwizi. Sasa nataka kuwapigia hesabu msimbo. Wakati Ruto alikuwa minister wa agriculture, nini ilifanyika? Kama mnakumbuka, mahindi ilipotea mpaka Raila akamfuta kazi. Lakini kwa sababu Raila pia alikuwa ameenjoiwa, alikuwa amepewa prime minister yenye haina nguvu, Kibaki akamrudisha kazi. Number one. Number two, wakati Ruto amekuwa deputy president, pesa ya Kimwarer ikapotea. Nani mwenye alikuwa kwa scandal? Ruto. Walimuuliza aje, mheshimiwa, 7 billion imepotea. Alisema aje? 7 billion ni pesa ya kukunywa chai kwa nyumba yake. 7 billion, billion, sio million, billion.
Eh, ndio nayo.
Ruto anasimama anaambia Wakenya ati 7 billion ni pesa ya kukunywa chai kwa nyumba yake. Hiyo 7 billion ukiweka pale Mumias Sugar Company imefanya kazi forever. Hiyo kampuni inataka tu 10 billion ifufuke. Lakini Ruto anasema 7 billion, 7 billion ni pesa ya kukunywa nayo nini? Chai kwa nyumba yake. Kati ya Gachagua na Ruto nani mwizi? Huyu Gachagua ni mkabila, tumekubaliana na yeye juu alikuwa anatetea watu wa mlima. Huyu Ruto amekuwa na scandal ya 7 billion, amekuwa na scandal ya mahindi mpaka Raila Odinga akamfuta kazi. Alafu pia Ruto anasimama anasema ati Gachagua ni mwizi. Nyani alioni kundule. Nyani alioni kundule.
Baba alisema ya kwamba nyani alioni kundule, ama kundule alioni nyani. Unajua nyani inaangalianga ingine nyuma, inaanza kucheka juu inaona red, na hiyo pia haijajiangalia nyuma, ione nyuma yangu kuna nini, nyuma yangu kuna nini. So mimi nataka niambie Kalonzo na ile timu yetu, Ruto amesema siasa bado, ati akianza siasa mtajikojolea. Na Kalonzo, mimi nataka pia ukuwe mwanaume, be a man, tembea Kalonzo, tembea. Muko na timu mzuri, Kalonzo, Eugene Wamalwa, Eugene Natembeya, Matiang'i, Okiya Omtatah. Tengenezeni timu, muonyeshe wa Kenya ya kwamba mnataka kuokoa wa Kenya. Hii mambo ya kufanya mikutano Karen kwa TV, wachaneni nayo. Sasa Ruto anatembea ako kule Western. Inafaa Ruto akitoka, kuweni kama Raila Odinga. Ruto akitoka, nyinyi mnaingia kuharibu. Hii mambo ya kufanya social media hapa kwa TV hapa Karen, achaneni nayo. Onyesheni wa Kenya mnataka president na mnataka kuokoa Kenya. TV haiwezi okoa Kenya. Kukuja kwa TV kuongea haitasaidia. Tokeni nje, toeni mali yenu kwa uvumba na damu, mkomboe Kenya. Kalonzo, ati nikiongea hivi mtu atasema ati napinga Kalonzo. Mimi sipingi Kalonzo. Naambia Kalonzo Stephen Musyoka, toka nje. Wacha kufanya mikutano Karen. Toka nje. Angalia Rigathi Gachagua venye anafanya Mount Kenya. Saa hii amekuwa tisho. Kalonzo kazi yake kitu kidogo ikifanyika anaita press. Follow members Kenya, tuko kwa crisis Kenya, sijui Ruto Kenya, anarudi anaingia kwa nyumba yake. Toka nje, enda Western, Kakamega, Busia, Vihiga, Bungoma, Trans Nzoia, ili watu wajue ya kwamba Kalonzo ako na nia ya president. Sisi hatuwezi piga kura kwa TV. Tutapiga kura kulingana na venye mtu amejituma. So mimi naomba hivi. Tunaona saa hii Ruto anamalizana na Bungoma. Leo ako Bungoma, jana alikuwa Busia, na mission ilikuwa